Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo na ubunifu wake kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wilaya ya Rungwe na Mbeya kwa jumla tuna vyakula vingi, lakini hatujui mpangilio wa namna ya kula vyakula hivi.
In our districts, we have many food types. The only problem is we don't know how to use these food types, these different types of food that we have.
Lakini kutokana na hili ambalo linaendelea la kutoa elimu, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuungana na serikali yetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya namna kupangilia namna ya kula vyakula hivi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa navyo katika maeneo yetu. Havina gharama, ni vyakula ambavyo tunavizalisha wenyewe, isipokuwa namna ya kula ndiko ambako elimu yetu ilikuwa chini.
Through these platforms, we will continue to raise awareness to your communities on how we can balance these different types of food that we have and use them in a way that will bring us nutrition so that we can attain the goal that we have of making sure our health are well taken care of and our children's well-being is intact.
Ahadi kwenu ni kwamba ni mategemeo yetu kwamba lengo hili tutalifikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Swala la lishe kwetu sisi ni swala la utekelezaji, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka mikakati madhubuti, kwa maana kuwasainisha wakuu wa mikoa, wakuu wa mikoa nao wakatuwekea sisi mikataba ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza, na sisi kuelekea ngazi za chini hadi ngazi ya kijiji kuhakikisha kwamba swala la lishe linasimamiwa kama vile ambavyo tumeelekezwa. Rungwe ni moja ya wilaya za mkoa wa Mbeya ambao wenyewe wamejaliwa na vyakula vya aina zote, lakini tuna tatizo moja la utamaduni ambapo kina mama ndiyo hufanya kazi zaidi, na hiyo kupelekea kushindwa kupata muda wa kutosha kukaa na watoto na kuwapa lishe bora. Lakini tayari tunaendelea na jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na za kutoa elimu juu ya umuhimu wa lishe bora, lakini pia tumechukua hatua zaidi kwa sababu tumehakikisha watoto wote walioko mashuleni wanapata chakula cha mchana ambacho kinazingatia lishe bora. Nirudie tena kuwahakikishia UNICEF tupo tayari kuendelea kushirikiana naye katika swala zima hili la kuhakikisha tunakuwa na lishe bora.